Hi loves, niliwaambia leo ni mapema mapema before mlale. So kesho tutapata Mark wako pale na Neema anatry kumwelezea hiyo story ya ule mzai mwenye walipatana na yeye kwa hoteli about Alphonse. So Neema anaanza kumwambia, so all along, all this time Alphonse alikuwa anakutafuta juu ya revenge ama? Mark anamwambia there's something of that sort. Neema anamuuliza, na sasa Mark, mbona usichukue simu upigie Alphonse umwambie unataka muonane ndio nini make things right. So Mark hapingangi Neema, anachukua simu anaanza kupigia Alphonse. Alphonse anamwambia anampatia 5 minutes peke yake kwa sababu yeye ana travel to America. Neema anamwambia okay, let me hurry, I'm going with you, tuendanishe sawa. Neema anaita Paul haraka haraka, anamwambia Paul, please niangalie biashara, kuna mahali tunaenda na Mark, in case we late unifungie kazi please. Paul ni zile za okay madam. He, Karen wetu ndio huyu kina mramba kumramba. Oneni tu vile analia. Finally, all of a sudden Eddie anaingia anaanza kuchukua vitu zake. Karen anamwambia Eddie, I just want a 1 minute talk with you. Eddie anamwambia you have sijui 58 seconds, talk or say whatever you want to say. So Karen anaanza kumwelezea ati alifanya hivi vyote juu ya nini, juu ya love. Eddie anamwambia if unataka kuniambia, if umenisimamisha kuniambia this kind of crap, mimi sitakuweza please, na uniwache na uachane na mimi. Mimi naenda kutafuta familia yangu, I make things right. Karen anamuuliza really, I already told you huyo mwanamke ako na wife mwingine. Eddie anamwambia hebu ninyamazie na nisiwahi kusikia ukisema hivyo tena. Eddie anatoka anaenda, Karen anabaki hapo peke yake. Uncle ya Kate ndio huyo amekuja hapo kwa farm, anapatana na akina Mark akitoka. Anaulizwa na akina Mark, anauliza akina Mark, kwani ni kutoka mnatoka? Eh, ni kutoka. Oh, okay. Mark anamuuliza na wewe unafanya nini hapa? Anampatia pesa fulani, anamwambia nataka uchukue hii pesa uende upeleke huyo msichana wangu. Nyinyi mmemsaidia sana na nyinyi ni strangers kwake, acha at least niwasaidie na hii kidogo yenye niko nayo. Juu at first Mark alikuwa ameikataa. We wakiongea ongea tu hapo, baba ya Kate ndio ule anawaona. At some point nilidhania ni kama huu uncle yao anataka kuseti Kate, but hapana, cause vile uncle ya Kate alitokelezea after Mark na Neema wameenda, baba ya Kate akatokelezea, akapata uncle ya Kate kuna vile ana dial dial simu hapo, anaanza kumuuliza, can you just explain to me what has just happened here? Ni nini ulikuwa unafanya huku? Uncle yake anamwambia tulia, wewe ni nini, wewe ni nini mbaya na wewe? Wewe nilikuambianga uache maneno mingi. Mimi mwenyewe ndio nafuatilia hii mambo. Wewe mwenyewe ulianza kufanya vile unashuku Mark. So mimi ningefanya nini? Si ni lazima pia mimi ningetafuta means zangu vile nitakuja kuchunguza kama ni ukweli hawana Kate. Na ni ukweli hawana Kate, lakini chenye nitafanya nitaendelea kuwachunguza na nitakujulisha. Baba ya Kate kuna vile anaonekana hayuko satisfied, but who cares anyway. He? Alphonse ndio huyu pilka pilka zake za kupaka, si ni kuenda anaenda majuu. Huu boys anaanza kuulizwa na Alphonse ati ni nini imebaki, na if anaongea na Naomi anasema hakuna kitu yote imebaki, na ameongea na Naomi na Naomi bado anaonekana ni kama ako on vacation. Anaulizwa na umefuatilia kuhusu Naomi na nani wa umefuatilia about Naomi na bwanake? Huu pia anaanza kumwambia yes, nimefuatilia but hakuna vile nasaidika. Alphonse anaanza kumwambia wewe umekuwa too useless. Akiwa tu hapo bell ina ring, si ni Mark na Neema wameingia, si walikuwa wamepewa 5 minutes. Si ni Mark na Neema sasa wanaingia, so wanaingia. Akamuuliza and what brought you guys here? Mark anaanza kusema I'm going straight to the point, I don't want to beat around the bush. So anaanza kumwelezea about your incident na Alphonse hakuna kitu yote anafanya, ni kucheka tu anacheka, hadi Neema anaenda to an extent ya kumuuliza, yani Alphonse, all this time you've been seeking revenge for Mark. Mark anamwambia sikiza na unisikize vizuri Alphonse, I had nothing to do with your accident and just listen to me. Wewe mwenyewe ulikuwa unajifanya vile hutaki kutusikiza, tukikwambia usiende hiyo Side unapiga simu unapigia babako simu kusema vile unateswa. Sasa ulikuwa una expect sisi wenyewe tufanye nini? We hiyo mtego ni wewe mwenyewe ulijisetia up. So please usijaribu kuleta maneno yako mingi hapa. Wakiwa tu hapo before watoke waende, after wamemalizana, Alphonse anapigiwa simu, anaanza kusema no, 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 it can't be, it's not happening, no, I said no. What? Kumbe ni kulose, amelose mathake. Sharon na Isabel ndio hawa. Isabel anaanza kuambia Sharon, hebu keti hapa chini tuongee. Alphonse na yeye wakiwa na PA ndio hawa wanatoka wanaenda. Hatujui walikuwa wanaelekea wapi. So Neema wanabaki hapo na Mark. Neema anaanza kusema vile she's feeling so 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 bad for Alphonse. Like he's really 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 gone through a lot. Ati a lot. Wa mama. He's going through a lot. Na yeye Mark anamwambia I'm also feeling the same for him, but I mean this is the only person who knew him so well. I mean mamake, I mean hakuna mtu anaweza kujua hii dunia apart from mamako. Yani vizuri apart from your own parents or sibling or something. So wao wanamaliza wanaenda home. Brian na Val ni kuelekea wanaelekea home, wanaenda wakiongea. Brian anaanza kuuliza Val ati yani hao wamerudiana tena? Mimi nilikuwa tu naona kaa hawataenda kurudiana. Val anamuuliza na shida iko wapi? Wacha watu wapendane. Brian anamwambia sio hivyo, hao watu sio compatible. Val anamwambia oh, sio compatible. Very well. Okay. Kama unasema hivyo unatakaje sasa? Brian anaanza kumwambia Val, lakini nifanyie favor. Jua tu vile utaingiza nani box, Jojo box, umlete karibu na mimi and then mi nitajua vile nitakufanyia whatever you want. Jojo na yeye ndio huyo wamepatana na Kate. Kate anamuuliza if ako busy. Jojo anasema hayuko busy, anaambiwa haya nifuate basi twende kitchen tukapike. Niende nitakuonyesha directions and all that. Wanaenda kitchen, wanaenda wakiongea ongea tu ma stories hapo. Kate ndio huyo anafunza, nani Jojo ndio huyo anafunzwa ku regulate gas juu hata hiyo hajui, yani story mob mob tu. Isabel na yeye ndio huyo. Ni kuongea wanaongea na Sharon. Of course wanaongelea stories za ndoa and all that. Isabel anaanza kuambia Sharon, hata mimi nitakuwa na kutetea. Sharon anamwambia nyamaza Isabel, wewe ni tu saa hii unajisemesha hivyo. Duncan akikuja unaanza kuside na yeye. Umesahau vile ulifanya ile siku? Umesahau vile mimi nilikusaidia wakati wa harusi vile nilisema kukuhusu? Lakini wewe unionyeshangi hivyo. Neema anakuja, anawasalimia, wanasema tuko sawa sweetie. Sharon ndio alijibu hivyo. Na yeye nani Isabel anasema tuko salama, mzee analala. Yaani Sharon anacheka, anaanza kusema I thought ilikuwa ikuwe vice versa. Kwani mzee ni nini hiyo kubwa amefanya sijui? Anacheka. Neema tu anaonekana ako ashamed. So anapea Sharon ndizi hizo zingine, hiyo mzigo ingine anapea Isabel, anamwambia hiyo ni mzigo yake, na wasisahau jioni wamealikwa dinner. Sharon anamwambia tunajua, hatujasahau, tutakuja. Neema anamwambia ake si pole basi. Jojo ndio hawa anaendelea kuongea na Kate, of course wanaongelea stories za relationship. Jojo anaanza kuambia Kate kuhusu Jaden vile anasema ati waoane and all that. Then Kate anamwambia nafaa kuwa hivyo, unafaa udecide chenye unataka in life. Jojo anaanza kumuuliza wewe usha decide chenye unataka? Eh, mi hakuna kitu sahi sija decide. Okay. Then tunatoka na yeye Jojo anamshika mikono anamwambia you know what Kate, mi hakuna kitu naweza kuishia kwa hii dunia kama all the best. You've really really struggled to get there and all I can wish for you is for you to strive and be the best. Wanaendelea, tunatoka hapo tunaona Sharon na Isabel bado ni kuongea wanaongea hapo. Then wakiwa tu hapo, Neema before atoke alikuwa ameshawaelezea kuhusu Alphonse kulose mama yake. So Sharon ako pale wanaongea na Isabel, anaelezewa, anaanza kuuliza Sharon ati no, huyu Alphonse ndio nani? Sharon anamwambia huyu Alphonse alikuwa ananinyemelea nikamkataa akaendea Neema. Ah, na huyo ni ule kipara. Sharon anamwambia huyo, lakini kitu nilikuja kujua Unaona huyo kipara na Naomi ni kitu moja. Isabel anaanza kumuuliza, na by the way, kuliendaje? Wewe na Naomi mlikuwanga marafiki sana. Nini ili change? Sharon anaanza kumuuliza, ati nani? Mimi sijai kuwa na urafiki na Naomi. Isabel anamwambia, nyamaza, wewe ulikuwanga na urafiki sana na Naomi na hakuna kitu ungefanya juu ya Naomi. Wewe mwenyewe umesahau vile ulifanyia Neema, walikuja wakavamiwa na watu wa kijiji huko kwa Mark, wakachapwa hadi babake akaumianga sana, na wewe ulikuwa tu umenyamaza tu hapo. Sharon anaanza kumwambia, aki Isabel, mimi sikumbuki kitu kama hiyo, na acha nikwambie wewe, Neema ni mwenyewe ndiye alikuja kukuokoa, acha hivyo vile unamkataa kataa kuniokoa aje. Kuna wakati ulikuwa sijui na shida and then Neema mlikuwa mmepigana na Duncan and then Neema ndiye alikuja alicome through for you. Anaanza kusema, mimi hizo story ni kama hata sikumbuki vile. Anaanza kusema mimi hizo story hata sikumbuki vile kulienda ama ni nini ili happen. He? Anyway, ni sawa basi, nitajua vile nitafanya. Wanaamka na wanaenda. Na hivyo ndivyo episode iliisha, watu wa miais. Tutaonana kesho aki guys. Good nightini.